Huyu ni mtu wa nyumbani, ni damu yetu. Kwa hivyo tumweke kawaida kama tulivyokuwa sisi tumekaa kifamilia kwa furaha, basi huyu ni sehemu yetu.
Sawa.
Mke wenu huyo, mtoto wa shangazi yenu, namaanisha binamu yenu.
Mama bwana, itakuwa mke wangu mie basi, maana mimi ndo mdogo.
Unasemaje wewe?
Wewe vipi wewe?
Wewe ni mdogo tu ule wa kwangu mimi.
Jamani, tusifikie huko. Mimi kwa kuwa nipo hapa, basi nyote nitakuwa wa kwenu, si ndio?
Haya, ni hivyo, kila mmoja akaendelee na kazi yake.
Sawa.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Hivi katika pitapita zako huko mitaani hakuna mtu yoyote umesikia ana dawa ya kuacha pombe?
Dawa ya kuacha pombe?
Yaani mume wangu nakwambia unacheka.
Sio kama nacheka ukafikiria napenda, nimekuuliza kuacha pombe.
Ndiyo dawa ya kuacha pombe.
Hivi hiyo dawa ya kuacha pombe mpe nani?
Si ndugu yangu Bakari. Kiukweli mume wangu usicheke.
Sio kama nacheka ukafikiri labda napenda.
Yaani sikufichi mume wangu. Hali ya mdogo wangu kila siku zinavyozidi kwenda inazidi kunisikitisha mimi. Na kumbuka mimi ndo mtu pekee wa kumsaidia ndugu yangu, kwa sababu si tuko hawa wawili. Mdogo wangu akiwa anaangamia vile, mimi naumia. Kumbuka yeye ndo msaada kwangu. Mimi nikishindwa yule ndo kunisaidia mimi.
Sawa, sawa. Mimi nafahamu jinsi gani unavyoumia. Sijui unanielewa? Na mimi mwenyewe haya mauzi sio kama nayapenda.
Nakuelewa mume wangu.
Huyo ekadrankana kuja huyo, ekadrankana kuja huyo, ekadrankana kuja huyo, ekadrankana kuja huyo alikunywa pombe.
Kumekucha. Na leo naona mapema kweli.
Mimi na enjoy maisha sister yangu, afu mimi na enjoy. Naona mzee leo umetulia una enjoy osi.
Dogo langu ila.
Naona dadangu toto la kulikuwa umetulia kwenye kitu una enjoy maisha osi. Yaani wewe sister yangu umerogwa nini na kijamaa hichi? Yaani humu ndani sitaki hata kumuona kwa sababu anazingua. Mvuto hana, kifupi, pesa hana. Mimi nikimwambia nige pesa analetea miziki zake. Anashindwa mimi kunipa pesa. Yaani wewe umerogwa nini sister yangu hapo unapozingua? Hebu kiangalie. Hichi kijamaa umekitoa wapi? Hichi kijamaa kina sura mbaya, alafu kibushuti kipo kipo, alafu mimi hata sikielewi sasa. Ushanifahamu? Nimekuja hapa kwanza kibali juzi na kiomba buku tu hapo, afu kimenyima buku, nimekwenda kupiga mambo yangu, alafu nakileta ndani msijui kichawi hichi. Wewe shembwege wewe, una mpango wote. Haki ya Mungu kweli uchawi upo, uchawi upo dadangu umerogwa.
Bakari. Bakari, Bakari, Bakari.
Nini nini?
Tutachinjiana sasa hivi.
Wewe usiniambie chochote.
Bakari jiheshimu. Kwa nini unashindwa kujiheshimu?
Karibu kati wapi? Mimi kaniambia nini wewe?
Ha? Kwa nini unashindwa kujiheshimu?
Unaishi wewe, mimi nimekuoa, wewe umekuja kwetu humu na humu ndani utama. Wewe huwezi kuwa na sister yangu, mimi sister yangu pisikali huyu hapa, afu mimi namuelewa kisheni.
Umenioa, si ndio? Si umenioa, si ndio? Bakari jiheshimu.
Umwa wewe utama.
Hebu jiheshimu kama unamheshimu dada yako.
Wewe kwenda huko mimi nikakuheshimu wewe, mtu hapa mimi usinitishe.
Ushanielewa? Bakari.
Wewe unaniambia nini? Unaniambia nini mimi?
Unatafuta nini wewe?
Wewe unaniambia nini?
Wewe unatafuta nini?
Mume wangu.
Unatafuta nini kwani?
Wewe kwangu mimi ukanifukuza wewe, unaniambia kwangu mimi unanifukuza tu.
Wewe kila siku maneno, kila siku maneno.
Bakari.
Cheki utafuta kufa sasa.
Mume wangu.
Cheki. Tumia Bakari.
Nakuua. Bwana nipiga mimi anasukuma mimi kwa nyumba yetu mimi.
Bakari kweli.
Umpumbavu sasa hivi nini wewe?
Utajiua.
Wewe kugombana na Bakari kweli jamani?
Kwani wewe nini?
Wewe nini? Pisha mimi.
Mume wangu utamuumiza huyu ujue.
Nakuua wewe sasa, niachie
Na Bakari nitakuua.
Ukimuumiza huyo.
mimi. Niachie. Alafu mradi sasa sio umemtafuta huyo. Umeleta vibwango ndani ya nyumba. Wanaume wote wanaletea vibwango, mimi tunatishana usiku, mtu mfupi kama kibiriti. Sasa nakwambia matamu. Umatamu mtamu yote sitaki. Toka usisogelee. Pumbavu yote. Umatamu mtamu yote sitaki. Toka usisogelee. Pumbavu yote, pumbavu mwenzako. Tena sura mbaya kama kumbi la mbata. Pumbavu. Mimi sitaki vituko humu ndani yule kibushuti. Wewe utafuta mtu mwenye hela zake.
Ehe. Una nini we?
Tumbo mama, tumbo.
Pole. Nisikilize. Nenda pale juu kwenye nani, pana kijiti kichungu kile uroweke kwenye kikombe na maji unywe.
Mama nilikwambia mimi uporo siwezi.
Mama, umeona mwanao? Kidogo tu anadai anaumwa. Hana lolote, yule ni mvivu.
Itakuwa anaumwa kweli huyo, kwa sababu hakuna mtu anaomba maradhi.
Mama, umezidi kumwendekeza mwanao. Mbona kwenye kula hasemi kama anaumwa?
Lakini mwanangu Rama, hivi mwenzio kakwambia kama anaumwa, halafu wewe unamkatalia kwamba haumwi?
Mama, umezidi kumtetea mwanao. Au uongo baba?
Uongo vipi mwanangu? Sasa unasutana na mzee wako, anaumwa ndugu yako, anaumwa kweli?
Ina maana baba nao unaungana na mwanao?
Mwanangu leo kasema anaumwa, mwache mwenzio aende nyumbani akapate dawa. Kazi hizi hazishi, kazi zetu za siku zote. Eh? Si kazi tushafanya kitambo tutoka huko. Mazali anaumwa, mwache nyumbani, ende nyumbani akapate utaratibu wa dawa. Kumbuka yule ni ndugu yako, lazima mpendane. Eh?
Negro baby.
Kweli dunia imejaa mazuri, acha nikusifie we ni mzuri. Tumekutana, nimevutiwa na wewe, nimependa wewe uwe wangu. Kama utanipenda nitakupa tiketi, utembelee moyo wangu, ili uone vile jinsi unavodunda, yani moyo wangu kwako umesha saini. Naomba kubali
Mbona mapema umerudi? Na wenzako wako wapi?
Binamu. Wenzangu nimeacha shambani huko.
Kwani hamjamaliza kulima?
Jamaliza amejifanya mwana tumbo pale. Mama akaniambia basi nenda zako nyumbani, kuna dawa pale, katie na maji unywe. Kumbe sina lolote.
Ina maana kumbe huumwi. Ina maana umemdanganya mkwe uko unaumwa na tumbo.
Sasa nifanyeje? Najua kama ningejifanya tena nini, unajua wakiwepo wale kina Rama sipati uhuru wa kuongea na wewe. Nikaona pale wazali wakikuta uko kule, nimjibe nje huko.
Wewe una vituko wewe. Kwa hiyo umekuja kukuja kuongea na mimi.
Unajua niko shambani lakini akili yangu yote iko huko Zahara.
Haya, na mkwe akijua kama uongo umemdanganya huko.
Kwa sababu nikiona muda wa kurudi najifanya mwana tumbo na garagara pale.
Kwa nini?
Unajua nini? Kwa nini? Binamu. Kwa hujahisi kitu chochote kutoka kwangu tangu ulipokuja hapa?
Mimi sijagundua chochote. Kwani kuna nini?
Najua kama ingekuwa Mungu ajalie anatoa nafasi kwako wewe, kipi nikusaidie ndani ya dunia, basi ningesema dhambi zako zote ni kwenu, alafu wewe una dhambi hata moja.
Kweli? Wewe una vituko. Kwa nini sasa? Kwa nini?
Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda. Ndio.
Mbona mimi nakupenda pia?
Kweli?
Yaani tena sana.
Basi ile Rama sijui atajisikiaje akijua bwana nipenda.
Lakini nyote nakupendeni mbona? Mbona nakupenda tu muda mrefu?
Ile Rama litaona hivi lile.
Kwa nini aone wivu?
Sio unaona na chuki vile kikao tulikuwa naongea. Sasa basi, Mazali ushaniambia mimi unanipenda. Muda wa kurudi hawachelewi. Nitajifanya na garagara hapo kumbe unanisumbua, lakini na wewe.
Unaumwa.
Ndio nilipoondoka kule.
Na mkwe akirudi namwambia.
Wewe usianze tena.
Haya basi simwambii.
Usimwambie kitu ila ndio hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
naomba kubali, naomba kubali, uniitikie, yeah.
Haya. Bora vituko we mume wangu.
Naomba kubali, naomba kubali, uniitikie.
Binamu.
Usipokubali utanipa mawazo, yani kila siku nitakuwazia wewe. Hivyo nadhani na nataka nitibu, wakati hili penzi nimekukabidhi wewe. Usipokubali.
Binamu. Binamu. Binamu.
Be. Vipi? Vipi? Mbona Toa mkuku mkuku jikoni huko unanileta hapa. Na unajua kwamba niko jikoni napika.
Binamu, nimekuita hapa kwa jambo hili moja tu.
Jambo gani hilo tena?
Sitaki asikie yule.
Nani huyo tena?
Si yule Kani.
Kafanyaje?
Yule ana tabia mbaya hapa kijijini. Yaani ana sifa mbaya, katika mtu ana sifa mbaya hapa kijijini ni yule.
Ha! Sifa mbaya, sifa gani hizo tena jamani?
Binamu, ina maana ulikuwa hujui?
Mimi sijui, ndo kwanza nakusikia wewe.
Kumbe ulikuwa hujui?
Ndo kwanza nakusikia.
Wanawake wote wa hapa kijijini ashawaeneza. Na sio hilo tu, na hivyo inasemekana yule ana maradhi.
Maradhi gani hayo tena jamani?
Binamu, unachotakiwa wewe usikaa mbali naye yule, wala mkono wake usimpe, atakuambukiza.
Jamani, naanzaje?
Binamu, wewe unatakiwa kunipenda mimi tu, lakini sio yule.
Jamani, si nyote waume zangu. Kwa nini mimi nishindwe kuwa na nyinyi? Si unalijua hilo? Sasa inakuwaje nikae naye mbali?
Hapana. Mimi nataka unipende mimi peke yangu. Ndio.
Kwa gia zako zote huko nikupende wewe tu. Unataka nikupende zaidi?
Nipende peke yangu.
Basi haya sawa.
Umenipenda?
Nitakupenda zaidi.
Kweli? Unanipenda? Kweli? Kweli?
Nakupenda sana.
Acha bwana.
Naona vituko wewe.
Usijali binamu.
Basi acha nirudi jikoni nikaendelee kupika.
Kwa unanipenda?
Sana.
Kweli?
Sana.
Wacha wewe.
Nishapenda mi kwake, kwake, nishapenda mi kwake, kwake, nishapenda mi kwake, kwake, nishapenda mi.
Wewe Bakari, wewe Bakari, mbavu. Wewe una kombe vya bure hapo unaletea ujinga ujinga sasa kwa chochote. Sasa hiyo shaza kitonga mteremko sio sasa ngoma hii hapa ina kiki meno hayo. Umesikia upate chochote. Unakulewa huko huko.
Sasa sikia Bakari, nipe basi pesa nkanunue ya kwangu.
Usikupi chochote bwana, ngoma hii hapa double kick hapa kwangu mimi nakula na pesa za kwa pumbao.
Bakari, mbona nijue wewe Bakari?
Nakujua nini wewe, hii ngoma napiga.
Ah, wewe huyu
Acha pombe yangu
mjinga kidogo. Umezima? Rap mimi ndo napataka wewe pesa unazo? Unasumbua sumbua wanaume. Pesa unazo. Mimi ndo napataka. Afu mimi ndo mwamba, mimi ndo muhuni.
Mke wangu,
Habe mume wangu.
kuna kitu naomba kuongea na wewe.
Nakusikiliza mume wangu.
Hizi tabia za ndugu yako kiufupi mimi zimenitosha sana.
Bakari.
Ndio ndugu yako eti? Unajua mimi nimekupenda wewe, sikumpenda Bakari. Lakini kuna vitu vinavyoendelea mimi vinaniumiza kama mtu mzima.
Mume wangu na wewe. Yaani huyu Bakari wewe uko kupenda kumuendekeza.
Mimi nimekupenda wewe na sikutaka mimi kuja kukaa kwako. Lakini wewe ndio ulong'ang'ania. Na mimi kwa mapenzi yangu nikakubali ili nisikupoteze. Mimi ni mtu mzima, sio yule kunizalilisha. Kuongea kwamba mimi nimekuja kwenu, unanilisha, unanivisha. Sawa? Kila kitu nafuata kwamba mimi ni mwanamume suruali. Mimi kama mimi mtu mzima, maneno kama haya wanaongea, mimi nitajichukuliaje au nitajifikiriaje?
Hivi wewe maneno ya Bakari yani wewe unayaekea maanani kweli? Kila anachokiongea Bakari hakina ukweli. Bakari unamjua yule. Mnywa pombe, mvuta bangi, akwambie neno na wewe kweli ulichukulie ameongea serious.
Hakina ukweli, eh? Nisekee maneno.
Yule akiongea anaongea tu.
Anaongea tu.
Mlevi yule achana naye mume wangu.
Mlevi yule. Anachokiongea anamaanisha. Wewe mlevi utamwona anaongea pumba, lakini kuna maneno anamaanisha. Sijui unanielewa vizuri? Hapa ni kwao na anachokiongea chochote kina maana. Kuna walevi wanaweza kukwambia neno na wewe ukajifikiria ili neno wanalozungumza ni uhalisia. Sasa tusizungushane sana. Haya ni maisha tu. Nina uwezo wa kuhama mimi nikatafuta maisha yangu mengine. Isipokuwa kwa sharti moja. Ili unataka tuendelee mimi na wewe na nibakie kuishi kwenu, zungumza na ndugu yako.
Lakini mume wangu sasa unanisikitisha. Mimi kuongea na Bakari nitaongea naye. Na usifikie huko kusema kwamba sijui anakunyanyasa kwa sababu uko kwetu. Ila usijali mume wangu, nitaongea naye na naamini kila kitu kitaenda sawa.
Wewe ongea naye, mimi nitarudi.
Basi.
Yale maumivu ya moyo yananitesa mwenzako, lile jeraha la moyo linaniumiza mwenzako. Yale maumivu ya moyo yananitesa mwenzako, lile jeraha la moyo linaniumiza mwenzako.
Ete wewe kumekucha, kamate mambo yetu hapa. Ah, biasha masiara hayo.
Hiyo ndo lokuwa nayo, hiyo ndo lokuwa nayo.
Jero basi jero. Ah, waniongeze bwana hii tupate kitu bwana.
Sikiliza we, kama vipi, chukua mada yako uondoke nayo. Sasa mie madude mazito kama nini hayo, tuona kuchukulia tu kwa vile kijana wangu shika.
Ah. Haya basi nipo. Niko ama kubwa naona ushaanza kuchonga bwana. Haya mimi jioni muhogo chukua huo, mimi jioni nakuletea mzigo kuliko huo.
Na huo muhogo wako vipi?